Anajiita rais ajaye. Haya sisi haya ni ya kwako. Na huyo Makala ukimfuata ukimuuliza hicho anachokizungumza wala si kweli. Wala si kweli. Para yako ya mwanzo ulivyoandika umenasibisha katibu wa CCM. Sasa hivi umekuja kusema mwenezi. Karudi kwa Mjema, katoka Chongo kwa Chongolo, karudi kwa Mjema. Sikilizeni vizuri. Na imani huyu kuna kitu anakitengeneza ili aonekane. Labda nikwambie tu kitu kimoja kidogo, na viongozi wa nchi hii usifikiri kama wanakuendekeza maana wakusikiliza kwa kile wanachokitaka. Mawazo yako wewe ni mawazo yako wewe, wala si mawazo ya rais, wala si mawazo ya kina Mzee Kinana, wala si mawazo, nazungumzia kwenye chama, wala si mawazo ya watu wa CCM. Hayo ni mawazo yako wewe, unapaswa utafakari na uwaze kwenye kichwa chako. Uwaze kwenye kichwa chako. Usinasibishe kwa unachokitaka wewe kitimie. Kama umetumwa na watu fulani, mimi siwajui. Maana umemzungumzia Nchimbi eti anajiita rais ajaye. Hilo wewe ndio una ushahidi. Na swala Makala sidhani kama hana akili hizo kama unazofikiria wewe. Makala ni mtu ambaye anajitambua, hawezi kuwa, yani hawezi kufata mikumbo. Yeye anajua ni nani aliyomweka madarakani, ni Rais Samia Suluhu Hassan. Ni nani aliyempa nafasi, anajua ni Rais Samia Suluhu Hassan. Huku ni kujaza chuki, kutaka kuwajaza viongozi chuki kwa mtu fulani hafai, huyu hafai. Umetoka kumchafua Mjema, umekuja sasa hivi unampandishia Kigogo, kampandishia Kigogo Chongolo, sasa hivi umempandishia Kigogo nani? Makala. Cheki unapochanganya madawa. Hapo hapo para nyingine ukaja ukasema Makala anatakiwa ajue kuwa msimamo wake na mahusiano yake na Nchimbi ndio chanzo cha haya yanayomkuta, na asipoangalia watu wale wale waliomfitini wakati wa awamu iliyopita mpaka akatolewa ukuu wa mkoa, ndio hao hao, nasoma hivyo ili mnielewe, ndio hao hao wako kazini sasa wakiwa na sumu kali zaidi. Jamani, kuna vitu vingine unaweza ukakaa ukasema kuna watu wamesoma, wamekaa darasani, wanauelewa, wanaelewa nini wanafanya. Katoka kwa Mjema. Ametoka kwa Mjema, amekuja kwa Chongolo. Katoka kwa Chongolo, anakuja kwa Makala. Hapa na kwa mujibu wa hivi anamwataki tena Makala, kamwacha Mjema. Kwenye jambo hili moja, kamwacha tena Mjema. Haya, amemwingilia Makala. Anasema watu ambao waliompoteza mwaka fulani ndio wale wale wanataka kumpoteza, ndio waliompoteza kumpeleka Mwanza. Kwa Makala kwenda Mwanza hajapotezwa. Yale ni maamuzi ya rais baada ya kuona kwanza utaratibu wa utumishi unafahamika. Huwa tunaona kwamba wale wakurugenzi wakishakaa baada ya muda fulani, baada ya miaka mitatu, utaratibu wa kuhamishwa upo. Na si jambo geni. Swala la kuhamishwa kwa kiongozi, kuhamishwa kupeleka sehemu fulani ndio jambo sahihi. Kwa sababu kiongozi anapozoea sehemu fulani, hata utendaji kazi time nyingine huwa ni changamoto. Akishahamishwa akapelekwa sehemu fulani, kwanza inaenda kumtengenezea kitu yani kujiamini, kwa sababu anaenda kukutana na watu wa kila aina. Swala la kuhamishwa halihusiani na hilo ambalo unalisema wewe Kigogo. Hapo anakuambiaje Kigogo? Anasema hivi, na nukuu maneno yake ambaye ameandika, anasema hivi: haingii akilini hata kidogo. Kigogo huyo, kwa nini mgomo ukafanyike Mwanza kwenye baa na hoteli chache na wanaacha kugoma Dodoma, Arusha na Dar es Salaam? Nimeuliza mwanzo, nimesemaje? Kama mtanielewa. Hapa mimi nampinga kila sehemu, nampinga hapa, ninampinga kabisa. Mwanza ni jiji. Mwanza ni nini? Ni jiji. Kama Mwanza ni jiji, hakuna mahoteli. Mwanza si mji mdogo kama unavyofikiria. Mwanza ni mji mkubwa. Mji wa Wasukuma ule bwana, watani zangu. Ule ni mji wa Wasukuma, watani zangu. Mwanza kuna mahoteli kibao. Alafu narudia, ule mgomo, huo mgomo unaosemea ni hivi, labda nikushibishe. Wao wenyewe waliogoma hawakujua kama siku tutakaogoma atakuwepo Makala. Ina maana nina imani walipanga tarehe zao, ikifika tarehe fulani tutaenda kupeleka mgomo katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Bahati nzuri ama bahati mbaya, Mkuu wa mkoa aliokuwepo akaondolewa akapelekwa sehemu nyingine, Makala akaletwa hapa, akaletwa Mwanza huku, naona nani Chalamila akaletwa Dar es Salaam. So unanielewa? Kwa hiyo hivi vitu usifikiri kama akili yako inavyokutuma ndivyo inavyokwenda. Kwanza mimi na imani unamkosea sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kumuingilia kwenye majukumu yake. Kuna uhuru wa kuongea, lakini tuwe na heshima na rais wetu. Kuweni na heshima na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sitaki umsemee ovyo. Ni heri unisemee mimi ovyo kuliko kumsemea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Ukisema mimi nina nini na wewe una nini? Uniseme mimi nani na wewe Kigogo ni nani? Kabla hujanidharau, jitathmini wewe kwanza. Kabla hujamsema mwenzako, jitathmini na mabaya ulionayo Kigogo. Na usifikiri watu wameacha tu kutaka kukujua, hawajaacha tu watu makusudi. Na usije ukasema ninatumwa na musiba ama mimi musiba. Sikai kwa lengo la kumtukana mtu na kumkashifu mtu, na sikukashifu, bali na kupinga akili zako. Sina muda wa kukashifu, sina muda huo kabisa. Kwa malezi yangu niliolelewa, naambiwa kabisa kuna watu wana akili mbili mbili, ndo kama wewe. Kuna muda unakubali juhudi, kuunga juhudi, afu kuna muda unapinga kuunga juhudi. Inabidi ujitathmini, kichwani nini kipo. Nina imani ni mtu mzima ambao una familia. Narudia tena maneno yangu, angaika na kipato cha familia yako. Angaika na wewe uache historia ya fedha katika familia yako. Uhodari wa mdomo unamchafua mtu. Hakika unapomchafua mtu na wewe utakuja kuchafuliwa kwa njia yoyote, na utakuja kulia kilio kikubwa kuliko hawa unaowasema kwa ubaya. Hivi leo posti hii anaiona Mjema, anajisikiaje kwenye nafsi yake? Anaiona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anajisikiaje kwenye nafsi yake? Anaiona Chongolo, anajisikiaje kwenye nafsi yake? Anaiona Makala, anajisikiaje kwenye nafsi yake? Au watu wote wanakunung'unikia wewe, utakuwa mtu wa aina gani? Ndugu yangu, nasema ukaendelea tena, kwanza nakwambia kabisa, acha, acha. Ubaya zaidi, umetoka kwa Makala ukarudi tena kwa Mjema, wakasema hivi, nisikilize vizuri. Tunaarifiwa kuwa ndani ya kikao cha kamati kuu NEC kilichoketi hivi karibuni, wajumbe waliojawa na hofu juu ya utendaji usio wa kuridhishwa wa katibu mwenezi wao Sophia Mjema walitaka ajieleze kwa nini hafanyi kazi inavyotakiwa. Kigogo, mimi nakuletea taarifa niseme kwamba anakudanganya. Hakuna kudanganya. Na hata kama ingetokea, imetokea, ikitokea wamemweka kikao, sio yeye tu, wangapi wanawekwa vikao? Yeye ni binadamu, kuna muda na anahafilika. Sisi watu wa pwani tunasema anahafilika, anapitiwa. Hata kama wewe nani, kuna muda lazima uhafilike. Hicho unachokizungumza una ushahidi gani? Weye una ushahidi gani? Acha kufeki maisha Kigogo. Una ushahidi gani kama walikaa kikao hicho? Alafu isitoshe ukaja ukaongezea ukasema, parake ya pili, naendelea kumnukuu Kigogo, anasema kwa kuchafua tu, anamchafua tu Mjema. Tunajulishwa anasema yeye, anasema tunajulishwa. Anakujulishwa nani? Yaani hebu anza tumuelewe vizuri. Anasema hivi, tunajulishwa, yani huyo Kigogo, tunajulishwa na mmoja wa wajumbe wa kikao hicho kuwa kwamba kwa mshangao, yani katibu mwenezi huyo akitamka kuwa watu wanakwamishwa kwenye Yani wanakwamisha kwenye ufanyaji kazi wake wa katibu mwenezi. Yani Mjema anasema kwamba anakwamishwa kutenda kazi kwake. Unaona mimi halafu hapo hapa anakuja kusema taarifa zaidi zinasema kuwa tatizo kubwa ni katibu mkuu Chongolo, kwa kuwa kila mwenezi anayeketi. Naona hapa kakosea mpaka ananipa shida kute. Kila mwenezi anayeteuliwa hawezi kufanya naye kazi, anakuwa kikwazo katika utendaji wao wa kazi kila siku. Hapa kwanza akakosea kwenye kuandika. Anamaanisha eti hapa kashamuama nani? Kamuama Mjema, akamleta Makala, akamuhusisha na nani? Chongolo, akamuhusisha na Mjema. Akatoka kwa Makala, akaja akamuhusisha tena Mjema na Chongolo. Mmenielewa sijui? Ndio anapiga vitu vice versa. Anaonekana sasa hivi Chongolo ndo mbaya, sio Mjema tena. Anaonekana Chongolo ni mbaya. Mnanisikia? Kwa mujibu wa kauli ya nani? Huu ni upotoshaji. Chongolo ninamfahamu tokea kipindi hicho mpaka anakuja kwenye chama, namfahamu mpaka anakuwa alikuwa muhariri, anatoka Chongolo anakwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Chongolo ni mtu mmoja pisi sana, vibaya sana, na Chongolo na Mjema ni marafiki wakubwa sana. Unapomsema Chongolo vibaya au Mjema vibaya au Dr. Samia vibaya au mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, unafanya kosa kubwa sana. Unaisema nchi, unasema nguzo za nchi. Hata umseme Mbowe vibaya, labda umseme Lissu, kwa sababu Lissu hekima naye time nyingine ndugu yangu ni mkubwa wangu, time nyingine hekima huwa hana. Hapa unatuchonganisha. Kwa nini unatuchonganisha? Unatuambia vitu ambavyo sivyo, afu unakuja kusema vipi wakati kukiwa na migogoro ya kutaka Mjema aondolewe kwenye nafasi hiyo? Wewe nani alikwambia Mjema aondolewe kwenye nafasi hiyo? Nani alikwambia wewe Kigogo? Nani? Kwa kushindwa kuendana na kasi ya kuacha siasa zitakazofanywa na wapinzani. Yaani hapa ndo naanza kumuelewa sasa. Yaani anatafuta chokochoko kote huko, ndugu zangu waandishi wa habari. Anatafuta chokochoko kote, anataka kuingiza eti yeye hawezi kupambana na watu wa upinzani. Usifikiri kama Dr. Samia ataweza kukusikiliza wewe Kigogo. Sahau hicho unachokisema. Eti hapo hapo. Yaani Kigogo akili zako wewe, time nyingine. Yaani unachanganya mada, hiki umechukua hapa, hichi umechukua hapa. Wanaokupa taarifa waambie, nifikishieni taarifa zilizokamilika. We Kigogo, wanaokupa taarifa waambie wakupe taarifa zilizokamilika. Hicho unachokisema unatoka kwenye misingi ya taratibu ya nchi yako. Mimi nanukuu ili Watanzania ambao hawajasikia upuuzi ambao uliouandika kwenye Twitter yako, ili wakusikie kwamba wewe ni mfitinishaji, ni mgombanishi, ni sawasawa mwana. Sasa hivi nakumbuka kuna mkuu wa wilaya mmoja kipindi cha Magufuli alikuambia Kigogo 2025 atakuja kuwa kibamia. Na hisi huko tunakuelekea unakaribia, kwa sababu mchonganishi unakuwa mchonganishi. Sasa hivi tutakupaka shedo uwe kama mwanamke mbea, tutakuweka na matiti, tutakuvisha na hereni, tukuache utembee mtaani bwana Kigogo, kwa sababu unakufikia unafikia hatua unalikosea taifa, unakikosea Chama cha Mapinduzi, unaikosea serikali na unawakosea wapinzani, unawaingizaji wapinzani. Kwani Mjema anashindwa kuendana nao sawa wapinzani? Siasa ni nini? Yule ni msomi, Mjema ni daktari. Kwa usijokifahamu, Mjema naye ni dokta. Kama ulijua, anaitwa Dr. Sophia Mjema. Kwanza ukimuita Mjema unakosea, mwite Dr. Sophia Mjema. Sawa. Na Chongolo ni msomi mwenye maarifa na hekima. Hicho unachokisema eti kila mwenezi anayekuja pale anagombana naye, katika kazi ipo nafasi, watu mnapishana, hiyo ipo, haikwepeki. Haya, wewe mbona na mke wako uishi vizuri? Watu hatujui. Sitaki niseme kwa namjua Kigogo, ila tunavyohisi mila najua Huwa haikosi migogoro kwenye ndoa yake kama kaoa, lakini. Kwa hiyo niseme kwamba akaendelea kuandika Kigogo, anasema kwa sababu kashamsema Chongolo, akasema hivi: wakati kukiwa na migogoro ya kutaka Mjema aondolewe kwenye nafasi hiyo kwa kushindwa kuendana na kasi na kuacha siasa zikifanywa na wapinzani peke yake kwenye mikutano inayoendelea nchini, kuna wanaotaka Chongolo aondolewe kuwa yeye ndiye chanzo cha matatizo mengi ndani ya idara ya uenezi. Simemuelewa? Chongolo naye anamlaumu nani? Eti kwa maelezo yake yeye Kigogo, eti Chongolo anamlaumu nani? Anamlaumu nani? Mjema. Ikaja taarifa za ndani zinasema, yeye anaandika hivyo na nukuu kauli zake. Taarifa za ndani zinasema tayari Nape Nnauye na Amos Makalla wanatajwa kuchukua nafasi ya ukatibu mkuu, kujiweka sawa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu 2025, huku Chalamila akitajwa kuwa mbadala wa Sophia Mjema. Yaani mwanangu utaropoka kila kitu. Tena Chalamila. Cheki watu ambao tumeorodheshewa: Mjema, Makalla, Chalamila, maana kashaingizwa Chalamila hapa tayari.